Ameweka laana. Sasa anawaambia tafakarini sana, kwa maana mtu akiwa katika nchi ya kigeni huondokea Mungu. Mtu akiwa katika hali kama hiyo huona kana kwamba Mungu amemsahau. Mtu akiwa katika hali kama hiyo ya uzito huona kama mbingu imemwacha na hufikiria kwamba Mungu amekugeukia. Ni rahisi kuacha Mungu katika hiyo hali, kwa maana utaona ukavu na mateso na kilio na manunguniko, uone kana kwamba there is no Mungu hawezi kuwa na mimi na anipeleke katika hii njia. Wihenetie muno. Praise the name of the God.
Amen.
Tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai ĩrugũragĩra mũndũ. Kuna wakati Mungu anatoanga ukuta kwa mtu. Kuna wale wanasema kwa sababu nimeokoka Ngai ndangĩndiga na nĩ ma Ngai ndangĩgũtiganĩria. Kuna wale wanasema ya kwamba kwa sababu nimeokoka lazima nipokee kile nataka, lazima nione kwa macho, lazima Mungu aachilie pesa. Wewe ni mtoto katika kiroho, haukuambiwa wokovu, haukuokoka upate pesa, uliokoka uende mbinguni. Kama ni kupata pesa, toka utafute kazi. Kwa sababu nasema hivi manake na uchungu. There are people that are blaming God for nothing. Praise the name of God. Na Mungu anawaambia mkiwa kule mjue, kwa maana safari ya wokovu ni kama barabara, na barabara ya kutoka hapa kwenda kwenu Mama Shikoni straight.
Amen.
Kuna mahali utapanda, kuna mahali utashuka, kuna mahali utapiga kona, kuna mahali utateremka. Hiyo ndiyo barabara ya wokovu. Sasa katika hiyo barabara usidhanie ya kwamba kwa maana umeteremka hakuna kupanda. Kuna wakati wa kupanda, na huo wakati wa kupanda uchunge usione kana kama Mungu amekuacha. Wale wanajua kwetu Disemba, tulipokuwa tunaenda kwa Mama Nyambu, kuna mahali kuna kamlima. Kuna mahali kuna kamlima kwetu kabla hujafika kwetu. Na tulipoenda nyumbani, tulienda nyumbani tukiwa tumebeba, sababu tulisafiri Friday. Na tulipofika kwa hao kamlima, wapendwa, tulifika pale juu, gari ikarudi nyuma mpaka chini. Na mimi nikaiachilia ili urudi nyuma, na ikarudi mpaka pale chini. Sasa tulipofika pale chini, hawa nikawaambia washuke wanigojee pale chini. Tulipokuwa tunarudi tena, ninapanda tena, ikashindikana tena. Kwa hiyo wakati sikuirudisha nyuma, nilikanyagia breki na kila kitu. Nikawaambia watafute mawe, wakaiweka. Alafu sasa haikurudi nyuma. Sasa tunasonga na wao pole pole. Ninaachilia wanasukuma. Ninaachilia wanasukuma. Walifika nyumba kama wamechoka huko. Lakini mwishowe tulipomaliza hao kamlima, wakaingia kwa gari wakasema ni twatofora. Sasa katika maisha tunapoenda katika njia ya hatima yetu, kuna wakati tunapita katika tumlima, na sometimes unarudi mpaka nyuma, lakini hiyo haimaanishi unarudi kwenye ulitoka. Hatukugeuka tukarudi Nairobi. Hatukugeuka tukasema tumeshindikana, tutigokinya. Tulijaribu namna tukasema mara ya kwanza imeshindikana, lakini kwa mara ya pili tutapanda.
Amen.
Hata iliposhindikana mara ya pili tukasema tutigocoka leo, tutasukuma mpaka tutoboe. Nakwambia hata katika maisha ikifika mahali ya mlima wacha kuondokea Bwana. Ukirudi nyuma useme Mungu amekuacha, hapana. Jitie nguvu mpaka upite.
Mm.
Halo. Na ukirudi nyuma si kama Mungu amekuacha. Angali pamoja na wewe. Anataka ujue namna na skill za kupanda huo mlima.
Mm.
Tulipokuwa na Obadia akaniambia, kwa huu mlima haihitaji kukanyaga mafuta mingi, inahitaji mafuta kidogo kidogo na usiachilie. Ananifundisha skill ya next time. Kwa hivyo sikuwa na ujuzi. Wakati mwingine Mungu anakupitishia ili ukuwe na ujuzi wa kujua na hiyo hali. Lakini wewe ukipitia katika changamoto Katika nchi ya ubali. Mungu amekutawanya na kusudi lake. Mungu amekupeleka kwenye amekupeleka na kusudi lake. Hauoneti mahĩtia. Ngai atũmĩte ũgĩe ho na gĩtũmi gĩake. Na nowe ũkĩmenya kĩrĩa gĩtũmĩte mũtũrĩre waku ũrũgame handũ hau. Tiga kuonaga Ngai ta agũtiganĩirie. Tiga kuonaga Ngai ta akũmenete. Tiga kũmenaga andũ a Ngai. Tiga kuga ndacokagia mahoya ni yako hakujibu, kwa wengine najibu. Praise the name of living God.
Amen.
Usipitie wakati wako uanze kulalamika kwa ajili ya kanisa. Usipitie wakati wako ulalamike kwa ajili ya ndugu na dada wako. Ndukagurie mwandu wanyu. Praise the name of living God.
Amen.
Manake uko katika wakati wako wa kuwa nchi ya mataifa. Na Mungu anasema katika hii wakati be sensitive because devil can tempt you. Shetani anaweza kukujaribu. Na akikujaribu, anakujaribu na kile kidogo unatamani. Wakati mwingine wa in a dryness, wakati mwingine uko katika wakati mzito. Hiyo ndio wakati shetani anakujaribu majaribu. Anakuambia mchungaji, watu hawakuji kanisa, si ufanye hivi watu wakuje. Anakuambia dada yangu, maisha yako iko namna hii, si ufanye kazi mpaka hii, si ufanye hii kazi, si wengine wanafanya. Sio kila kazi ya kila mtu, sio kazi ya kila mtu. Hata usinione nikihubiri ufikiri nahubiria.